Wafanyabiashara wajasiriamali wanawake mkoani Kigoma wametakiwa kuchangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana katika maeneo ya mipakani kwa nchi jirani. Hatua hiyo itachangia kukua kwa uchumi wao binafsi na kuinua mitaji ya wanawake pamoja na kuchochea maendeleo.
Lakini hasa tunachotamani ni kuona wanaweza kufanya biashara, kuingia katika shughuli za ujasiriamali kikamilifu, waweze kujiajiri, waweze kutengeneza ajira. Kwa tutaenda kuwaelimisha masuala pia ya biashara za mipakani, namna gani wanaweza kutaratibu na sheria na kanuni za kufanya biashara hizi za mipakani.
Tukisema tutegemee ajira kwa sisi mabinti, sasa hivi ajira ni ngumu. Unaweza ukakuta unasoma hauna mtu wa kukusapoti mbele, unakaa unategemea nini? Nitaolewa tu au nitaingia kwenye familia. Kwa hiyo tunapopata hii elimu ni fursa.
Moja kati ya kitu ambacho watu wakifahamu ni kwamba unaweza ukawa umesimama mbele ya opportunity na usijue ni opportunity, ukakaa nayo muda wote mpaka pale ambapo mtu mwingine atakapotoka mbali akaja akajua ni opportunity akaanza kuifanya, then wewe ukaanza kuja kulalamika baadaye. Na hivyo ndio maisha yetu ya kila siku, kwenye biashara, kwenye career, kwenye ujasiriamali wa aina yoyote. Hata juzi kulikuwa kuna malalamiko Kariakoo kwamba sasa hivi Wachina wanaweza wakafanya biashara ambazo sisi wazazi tunaweza kuzifanya. Kwa mfano, ni mtu alikuwa anahojiwa anasema Wachina wanachukua opportunity zetu, alafu Mchina akapita mbele yake Kariakoo kabeba mzigo wa mtu mwingine. Anasema hizi kazi za kubeba mzigo ni za kwetu, kwa nini Mchina anabeba? Aya, Mchina amebeba kutumia kitu gani? Mchina amebeba kutumia kimashine kidogo ambacho ni kama kituktuk ambacho kinaweza kubeba mzigo mwingi kuliko toroli, anawaisha mzigo. So kitu ambacho ninachotaka kumaanisha ni kwamba unaweza ukawa umesimama mbele ya opportunity, lakini usielewe ni opportunity mpaka mtu mwingine atakapokuja kuifanya akafanya opportunity, kwa sababu hii moja tu, kutokuwa na maarifa na ufahamu na knowledge husika juu ya hiyo opportunity. Kwa mfano, hii clip hapo imeonyesha watu walio mpakani wanaweza kupata advantage ya kuwa mpakani na kufanya biashara, na mmoja wao amesema hapo, unaweza kawa hapo ukimaliza shule kama sisi mabinti unaweza usipate opportunity na chochote kuhusiana na nafasi za kazi, kwa sababu sasa hivi ilivyo ngumu kupata ajira. Kwanza mimi naona ni opportunity kutokuwa na nafasi za ajira, kwa sababu inakupa nafasi ya kufikiria nje ya box. Tunaanza na hapo. Wewe huna ajira, kuwa nje ya ajira ni opportunity. Ni jambo la kwanza. Jambo la pili, inabidi kufahamu sasa hizi opportunities ziko mbele yako ni kitu gani cha kufanya. Hawa wanaotoa elimu juu ya namna gani ya kufanya biashara mpakani, watu wa mpakani wanaweza wasielewe namna gani ya kufanya biashara mpakani, kwa maana ya namna gani ya kuanza kufanya biashara, kupata vibali vyote, namna gani ya kuweza kufanya biashara na kutake advantage na opportunity hiyo. So usipopata elimu hii huwezi kujua kama niko mpakani na mpakani ni sokoni, kitu gani cha kufanya, inabidi kujifunza. Ndio maana sasa nimekuandalia course maalum ambayo course hii ina kila kitu ambacho wewe kama mfanyabiashara unapaswa kukifahamu. Itakusaidia kujua namna gani ya kuanza biashara, ujasiriamali, opportunities zipoje, masoko yapoje, namna gani ya kujiposition, namna gani ya kutengeneza system ya kibiashara na kupata wateja 100 wa kwanza kwenye biashara yako. Na uzuri wa kozi hii ni kozi mbili ndani ya kozi moja. Utapata video course ambayo nimeelezea kozi nzima vizuri hatua kwa hatua, lakini vile vile utapata ebook ambayo ebook ni kitabu ambacho utakuwa unakisoma vizuri kujua nini kinaendelea, namna gani ya kufanya na everything kuhusiana na kozi nzima. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni comment neno link hapo chini, then utapata link moja kwa moja kwenda kwenye kozi yako, ama tuma neno link kwa njia ya WhatsApp kwenda WhatsApp namba inaonekana hapa, then utapata link yako moja kwa moja bila kumiss chochote. Unasubiri nini?